Kila mtu mwalimu. Nyinyi mnasoma darasa ngapi? Maraba. La nne. Nasikia shule yenu imezama na maji. Poleni eh? Hapa mnajisikiaje? Vizuri kabisa, hamna shida. Kwa hiyo mngependa kuendelea kukaa hapa hapa hivi hivi? Nyinyi hamjafundishwa haya majibu. Haya, poleni sana kwa shule yenu kuingiliwa na maji, lakini serikali inafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mnakuwa salama, mnasoma vizuri katika mazingira bora. Hii ni hatua tu za muda mfupi, sawa? Wakati tunahakikisha kwamba mnapata madarasa ya matofali yaliyopigwa bati vizuri, sawa? Haya, msome kwa juhudi.
Hii shule ndio shule ya msingi Mvumile. Tumehamisha kutoka kule karibu na ziwa ambapo sasa hivi imejaa maji. Hii shule ina watoto 290, ina madarasa 8. Shule ya awali, la kwanza, la pili mpaka darasa la 7. Kwa hiyo baada ya shule kule kujaa, tuko na wanafunzi hawawezi kusoma, mafuriko ya maana ya maji. Shule mafuriko, shule imo ndani ya maji. Na nyumba tatu za walimu ziko kule zimejaa maji. Kwa hiyo tukaona na baada ya serikali kutangaza kwamba tarehe 29 watoto wote waanze masomo, ndio tukaja kuanzisha shule hapa. Baada ya kumwomba mwenyeji na wananchi, tukawashukuru walitoka eneo kwa moyo mmoja. Tumejenga kwa dharura kwanza madarasa 8 na vyoo kama mlivyojionea. Sasa hivi tunamalizia ofisi ya walimu na tunashukuru tumeidiwa nani matenti kwa ajili ya kujenga kuwekea baadhi ya walimu watatu watu watakaa hapa karibu. Tutalipeleka mbele ya viongozi wa serikali wakuu zaidi, kama mlivyomsikia mkuu wa wilaya, aidha wananchi wahamishwe yabaki mashamba, kwa sababu ukajenga shule hapa baadaye serikali kama wananchi wote waondoke yabaki mashamba, huwezi kujenga shule. Kwa hiyo tunasikia maamuzi ya viongozi.
Nataka wasome, nataka tuwape nafasi, so waende Kagera na yale maji, ule mto tutaweza kula hasara sisi. Nikaomba kwamba niwape kiwanja wajenge, basi kwisha.
Haya, jambo zuri ulilofanya, nakupongeza na nakushukuru.
Asante sana. Mangelepa Ramadhani, nimetoa shamba kwa sababu watoto wasihangaike, ndio nikawapa eneo ya mjengo. Nimetoa eneo kwa sababu watoto wasome, wapate maendeleo, wapate vizuri, waende mbele. Ndio hivyo, hamna lingine.
Endapo serikali italitaka hili eneo, utawapa fidia, utaomba fidia au utawapa bure?
Nitawapa bure, tuwape, hawanipi fidia na mimi sikubali kwenye fidia, ni bure tu. Watakaponiwezea basi ndio.
Niwapeni kwanza pole kwa hiyo dhama mliokutana nayo huko.
Tumepoa kwa juhudi hii tunapoiona, kwa kweli tunafarijika.
Lakini uongozi wa mtaa, uongozi wa shule pamoja na juhudi za mkurugenzi na zenyewe niwapongeze kwa kuchukua hizi hatua za haraka za kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Si haba ukilinganisha na watu wengine wanasomaga kama unaona ile pale. Tena afadhali hata hiyo inakuwa iko mzuri, yani mpaka inatia huruma. Sasa kama halmashauri ya manispaa mnakubali kwamba huu mtaa mnaukubali, mnaendeleza, basi hakikisheni majengo ya kudumu yanajengwa haraka iwezekanavyo, kama ulivyosema kwamba umeomba hiyo bajeti, na sisi tutasukuma kadiri tunavyoweza. Na mimi nikupongeze wewe mzee uliotoa eneo, ila sasa mtadai fidia?
Mimi
Watoto wako watadai fidia?
siwezi nikatai
Huyu ni baba mdogo hapo sasa, walisi wenyewe ndio wametuandikia barua ile ya muda kukaa.
Wamekuandikieni muda gani mkae?
Tujaandikia muda tu, kwa muda tukae.
Kwa sababu huyu anaweza akatoa kwa roho safi, hatumuombei. Anaweza akasafiri ile safari ile ambayo haijulikani atarudi lini. Sasa wale wanaobaki, wale watoto wajukuu, ndio hao. Tuna tabu sasa hivi huko mjini, wanataka huo mji wote ule warudishiwe. Sisi tuna mji wetu wa asili, mji wetu wa asili, mji wetu wa asili. Sasa jamani,
Ni kufuata taratibu tu za kujikinga, kwa sababu malalamiko mengi mnayapata yasije kujitokeza kama yalivyojitokeza mengine.
ndio mtengeneze utaratibu mzuri na maandikishano na vitu kama hivyo.
Ndio maana hata hapa mkuu, ndio maana hata hapa tayari maandishi yameshafanyika. Ili kesho jamaa ondokeni, hatukuwapa sisi, ameshaandika barua. Tuandikia maandishi tunayo tayari.